TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana
Tupo live na tunaendelea kuuliza watumishi wa Mungu na wahudhuriaji wa concert. Na hapa tulikuwa na mtumishi wa Mungu pia alihudhuria concert. Bwana Yesu asifiwe.
Amina papa.
Ndio, siku ya leo ilikuweje na huduma imepitikaje mpaka sasa hivi?
Kwa kweli siku ya leo ilikuwa ni baraka. Tumesikia nyimbo hapa za Injili zimetubariki sana kupitia dada yetu Deborah Nyembo, na alikuwa amemwalika dada Lor Mbongo kutoka Kinshasa. Kwa kweli wametuburudisha na tumesikia kweli nguvu za Roho Mtakatifu zimeshuka katikati ya mkutano. Tumebarikiwa sana kwa kweli. Tunashukuru Mungu kwa hiyo kazi na tunaendelea kumwombea dada Deborah, Mungu aendelee kumpatia uwezo ya kuendelea kila mara kuleta watu ambao watakia kutubariki na sisi huku ambapo tunaishi katika hizi nchi za wazungu. Huku watu wanahitaji kuona wema wa Mungu, wanataka waone Mungu mzima. Lazima Mungu ashuke na aonekane kwa watu ambao wanaishi Ulaya, sababu watu wanakuwa busy sana na mambo mengine, lakini kwa kutafuta uso wa Mungu inakuwa ni vigumu. Lakini kama kunakuwa nakuja watu wanakuja na wanakuja kuleta injili ama kukuja kuleta kama vitu kama uamsho, itakuwa ni baraka sana, sababu huku tunahitaji uamsho sasa katika hizi nchi
Basi tunakushukuru na naamini mtazamaji wa Swahili Gospel TV amesikia ujumbe na uamsho utafika kwa muda wake.
kabisa. Pamoja na Mungu kila kitu kinawezekana.
Na amen. Basi neno moja kwa wale ambao labda hawakupata nafasi ya kuja kwenye concert ya leo.
Basi wataona hata video zenye zitatoka na wao wabarikiwe pamoja nasi, lakini kwa muda mwingine tunaweza kuwaambia wajitahidi kupata muda wa kuja wasikie, wabarikiwe pamoja na wengine, itakuwa vizuri sana. Najua shughuli zilikuwa mingi kwa wengine, lakini muda mwingine lazima labda Mungu atawasaidia na watakuja, watasikia ile ambayo Mungu aliandaa.
Hii ni Swahili Gospel TV na ni mtumishi wa Mungu Papa Kashindi kutoka Oslo, Norway. Naye alikuwa mmoja kati ambaye amehudhuria concert ya leo na amepata baraka zake. Pia mimi nimebarikiwa. Na asante kwa wewe mtazamaji, ubarikiwe pamoja nasi kwa maneno haya ambayo yanaendelea kusema hapa. Tufuatilie na endelea kutusikiliza.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana.